Hamisa hapa katikati amepitia changamoto sana kuhusiana na issue ya mtoto wake. I just wanna know kwa upande wako ukiwa kama best friend wako, kuna namna yote ambayo anakushirikisha kuhusiana na challenge yake kuhusiana na mtoto?
Hajaniambia.
Wewe ni mtu unapenda kusafiri sana kila siku, lakini hatujaona Harmonize labda kwa private jet, kusafiri na ma private jet. Ni kwa nini labda?
Private jet ukisafiri sio lazima uposte.
Jeshi.
Sawa brother.
Mom, how are you, brother? Welcome.
Wewe hapana, sijali bana. Ni pole tu.
Sijalewa. Hapo sawa. Kioko.
Mwambie kuingia sasa. Karibu sana.
Asante sana.
Uko salama?
Yeah.
Safari imekuwa vipi?
Sorry.
Aha. Tuna umekuja hapa kwa sababu ya Sol Fest. Maybe umejipanga vipi? Umetuandalia nini?
Sija kwa ajili ya Sol Fest. Sol Fest is happening today. Shout out to my brothers and I wish them all the best. I have a party. I have a party. So please welcome to my party. And yeah, it's going down tonight.
Okay.
Yeah, that's why I'm here.
Sawa, Harmonize umekuja kwenye show leo hapa, lakini pia rafiki zako wa karibu Soso pia nao na show hapa. Umewaza vipi naye kujigawa, lakini pia kwa mashabiki zako pia kuhakikisha una support kaka zako kwa sababu wanakuja nyumbani na unashirikiana nao kwenye kazi pia?
Na nadhani mipango tu ya management teams. But I have my own show. Yeah, so tutaangalia itakuwaje.
Okay. Sawa, tuzungumzie kuhusiana na albamu yako ambayo unaachia Novemba 24. Kidogo tu, utakuwa na tofauti gani na albamu zako zingine ambazo umezitoa?
Nadhani ni best album I ever had. Visit Bongo. Muziki utazungumza zaidi. Unajua maneno muda mwingine naitaga vitu vingine, expectations and all that. Lakini mimi naamini nime take time, nimeangalia ni deliver kitu gani kwa wakati gani, na it's a Visit Bongo, you see, title to album yenyewe inaelezea. So it's like we are giving them a tourism music. Ni album ambayo itakufanya usikie kila ladha ya mziki wa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo I'm super excited mimi pia.
Okay, sawa. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na Grammy. Tunajua wasanii wamesubmit ngoma zao kupitia Grammy consideration, ambazo ngoma ambazo wanazipropose ingie katika mashindano ya Grammy, kwenye tuzo za Grammy. Single Again ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka 2023. Pengine ulisubmit pia na wewe au imani yako iko vipi kwenye swala zima la tuzo?
Tuzo ni kitu kizuri. Tuzo ni.